Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kitakwenda kujiri katika dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga kupitia viongozi wake wakiongozwa na Rais Engineer Hersi Said tayari wameshaanza kufanya mawindo kwa kutaka kupata zile saini za wachezaji wapya, wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kukiunda kikosi kipya cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa msimu mpya 2024 2025, ambapo ikumbukwe Yanga wana malengo makubwa hususan kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndiyo maana klabu hii ya soka ya Yanga Sports Club mapema tu Engineer Hersi Said ameanza kuonekana katika nchi tofauti tofauti akisaka saini za wachezaji katika yale maeneo ambayo Yanga Sports Club wanakwenda kuyafanyia maboresho katika dirisha kubwa la usajili. Lakini ili Yanga Sports Club waweze kuwatangaza wachezaji wapya ama kufanya usajili wa wachezaji wapya, ni lazima kuna nyota ambao watakwenda kutemwa kwa sababu mbalimbali, ikiwamo kuto kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga, wengine kuto kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni lazima waondoke ili wachezaji wapya waweze kuingia katika kikosi cha Yanga. Na ikumbukwe kauli ya Engineer Hersi Said waliweza kusema kwamba hawawezi kuwa na wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni lazima kama mchezaji upo ndani ya klabu ya soka Yanga uwe unapata nafasi ya kucheza, ndio utaweza kupona katika panga zito ambalo Yanga wanakwenda kulipitisha msimu. Sasa kwa haraka haraka tayari kuna nyota wameshapewa go ahead kwamba watakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ifikapo mwishoni mwa msimu kwa sababu mbalimbali. Wengine watakwenda kuuzwa, wengine watakwenda kuondoka kwa kumaliza mikataba yao, wengine watakwenda kutolewa kwa mikopo. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaikubali klabu ya soka Yanga na unaamini kile ambacho Yanga wanakifanya, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unaishabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa yenye mashabiki wengi ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Yani kiufupi Yanga ni klabu kubwa duniani ambayo ina mashabiki wengi duniani. Kwa hiyo tuambie katika comment section wewe ni mshabiki unayefuatilia Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani. Sasa ngoja tukaifahamu kwanza orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa katika kikosi cha Yanga ifikapo mwishoni mwa msimu kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Tukienda kuanza katika nyota wazao ambao Yanga watakwenda kutemana nao, nyota wa kwanza ni golikipa Metacha Mnata. Sote tunafahamu ubora wa golikipa Metacha Mnata, ambapo golikipa huyu anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga, na Yanga hawapo tayari kumuongezea mkataba mpya Metacha Mnata. Mchezaji wa pili ni kiungo Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la kiungo mkabaji. Nyota huyu anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga, na Yanga hawapo tayari kumuongezea mkataba mpya Zawadi Mauya. Kwa hiyo atakwenda kuondoka kama mchezaji huru ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota wa pili ambaye anakwenda kumaliza mkataba ni huyo kama tulivyokuambia hapo awali ni Zawadi Mauya. Nyota wa tatu ni Faridi Musa Maliki Shah. Sote tunaofahamu bora wa Farid Mussa Maliki, ni mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya soka Yanga kwa misimu tofauti tofauti na kufanya mambo makubwa. Za ndani kabisa mchezaji huyu mkataba wake unaelekea ukingoni na Yanga Sports Club hawapo tayari kumpa mkataba. Na Ken Gold ambayo imepanda daraja ndiyo ambao wanahusishwa kumalizana na nyota huyu anaofahamika kwa jina la Farid Mussa Maliki Shah. Nyota mwingine ambaye Yanga watakwenda kuachana naye ni Dennis Nkane. Dennis Nkane the Wonder Kid alijiunga na Yanga Sports Club akitokea Biashara United ya Mara kabla ya kushuka daraja. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine mkataba wake na Yanga unaelekea ukingoni na Yanga Sports Club hawapo tayari kumuongezea mkataba mpya. Kwa hiyo ndio hivyo, Dennis Nkane ndoa yake na Yanga inakwenda kufikia tamati. Nyota mwingine ni Crispin Ngushi. Sote tunafahamu Crispin Ngushi ni mchezaji wa Yanga ambaye kwa sasa anakipiga kwa mkopo kunako klabu ya Coastal Union Tanga. Za ndani kabisa ni kwamba Yanga watakwenda kuachana naye ifikapo mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo Yanga wapo tayari tena kumwongezea mkataba mwingine Crispin Ngushi. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao wanamaliza mkataba wakiwa ni wazawa. Lakini nyota mwingine ni Clement Mzize. Clement Mzize ni mchezaji ambaye anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka Yanga. Za ndani kabisa ni kwamba mpaka sasa tunavyoongea Clement Mzize hajaweza kurenew mkataba mpya, na za ndani ni kwamba mchezaji huyu ana ofa kutokea katika klabu ya soka ya Azam Football Club na vilabu vingine nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa anaangalia maslahi binafsi katika klabu ya soka Yanga. Kama kila kitu kitakwenda sawa, atasaini kandarasi mpya. Kama Yanga akishindwa kumtimizia mahitaji, basi Clement Mzize atakwenda kuondoka kama free agent ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota mwingine ni Nixon Clement Kibabage. So tunafahamu Kibabage ni mchezaji anayecheza eneo la namba 3 na fullback hiyo namba 3. Mchezaji huyu tunaona mkataba wake na Yanga unakwenda kumalizika kwa sababu alisainiwa Yanga kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Singida Fountain Gate. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ifikapo mwishoni mwa msimu huu, basi klabu ya soka ya Yanga watakwenda kumsajili moja kwa moja, ama kuna uwezekano nyota huyu akaachwa na kurudi katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Nyota mwingine ambaye mkataba wake unakwenda kumalizika ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ni fullback ambaye amepoteza nafasi ya kucheza mbele ya Yao Otoula Kwasi. Nyota huyu Kibwana Shomari za ndani kabisa ni kwamba atakwenda kuondoka Yanga Sports Club mara baada ya mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu, na inatajwa kwamba anaweza kujiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club yenye makazi Chamazi jijini Dar es Salaam, kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye anahitaji kupata nafasi ya kucheza, lakini uwepo wa jeshi Yao Otoula Kwasi unaweza kumuondoa Kibwana Shomari katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini ndio hivyo, Yanga bado anajaribu kufanya naye mazungumzo, lakini nyota huyu anataka kuhakikishiwa kupata nafasi ya kucheza. Kama kila kitu kitakwenda sawa atasaini, lakini mambo yakienda ovyo ataondoka katika squad ya Yanga Sports Club. Nyota mwingine mzawa ni Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa klabu ya soka Yanga. Huyu tunaona anatajwa kuondoka katika viunga vya klabu ya soka ya Yanga ifikapo mwishoni mwa msimu kwa sababu ya kumaliza mkataba wake. Na ndani kabisa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ambao wamefanya mazungumzo na mchezaji huyu ambaye kwa sasa mwenyewe ameweza kukiri kwamba hapati nafasi mbele ya Dickson Job na mchezaji Ibrahim Hamad Bacca. Kwa hiyo ni muda yeye kuondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wazawa 9 ambao Yanga watakwenda kutemana nao. Tukirudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wanakwenda kupigwa panga ndani ya kikosi cha Yanga, wa kwanza ni Mailasle Makudubela Skudu. Skudu waziri wa raha, tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye alisajiliwa na wanayanga wengi walitarajia mambo makubwa kutokana na usajili wake kutikisa nchini ya Tanzania, lakini ameshindwa kuonyesha kile ambacho watu wengi walikuwa wakikitarajia kutoka kwake. Za ndani kabisa ni kwamba tayari viongozi wa klabu ya soka Yanga wameshampa go ahead kwamba mwishoni mwa msimu mkataba wake unapokwenda kumalizika hawapo tayari kumuongezea mkataba mwingine. Nyota wa pili wa kimataifa ni Joyce Lomalisa Mutambala. Sote tunafahamu Joyce Lomalisa Mutambala ni mchezaji ambaye anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka Yanga, lakini Yanga mpaka sasa hawajampa mkataba mpya, na inasemekana kwamba Yanga wameweza kuingia sokoni kumtafuta mchezaji mwingine ambaye atakwenda kurithi nafasi ya Joyce Lomalisa, raia wa DR Congo. Nyota mwingine ni Gift Freddy, beki wa katikati huyu Yanga Sports Club wanakwenda kuachana naye ifikapo mwishoni mwa msimu. Mchezaji sababu za kuomba kuondoka ni kwamba hapati nafasi ya kucheza kama ambavyo alitarajia kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ndio hivyo, Gift Freddy anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Na nyota mwingine ni Kennedy Musonda, huyu ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zambia. Nyota huyu tunaona mkataba wake na Yanga unaelekea ukingoni, na Yanga mpaka sasa hawajaweza kufanya mazungumzo naye. Za ndani kabisa ni kwamba Kennedy Musonda atakwenda kuondoka kama free agent ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota wa mwisho wa kimataifa ambaye anatajwa kugoma kusaini mkataba mpya na klabu ya soka ya Yanga ni Stephane Aziz Ki Ufungua, ambapo mchezaji huyu tunaona mkataba wake na Yanga unaelekea ukingoni, lakini mpaka sasa mchezaji huyu hajaweza kufanya mazungumzo yoyote na uongozi wa Yanga. Za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu ana ofa nzuri kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa nyota ambao wamepita Yanga na ana uwezekano mkubwa wa kuondoka katika dirisha hili kubwa la usajili, lakini kipaumbele chake cha kwanza anaipa ofa sana klabu ya soka Yanga. Kama watakuwa tayari kumwongezea mkataba ataendelea kusalia, lakini wasipompa mkataba mzuri ana ofa nje ya Tanzania. Kwa hiyo Aziz Ki anatajwa kuondoka katika viunga vya klabu ya soka ya Yanga Sports Club.
E bwana, kabla ya kuendelea mbali zaidi, kama ni mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga, umeweza kusikiliza orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa katika dirisha hili kubwa la usajili. Tuambie kwa upande wako wewe, unatamani kuona wachezaji gani wakisalia katika hiyo orodha ya wachezaji ambao tumetoka kukutajia?